Ahadi ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake kwenu, endapo mtatunga mkono, basi tutafanya yafuatayo. La kwanza, tutakamilisha ujenzi wa kituo cha afya pale Dakawa na zahanati katika kijiji cha Njeula, hivyo kuzidi kusogeza huduma karibu zaidi. Vile vile tutaanza utekelezaji wa bima ya afya kwa wote kama nilivyotangaza juzi wakati nazindua kampeni. Lakini la pili, tutajenga na kuboresha shule za sekondari katika kata za Chenzema, Pemba, Mkindo, Dakawa na Homboza, pamoja na kukamilisha vyumba 31 vya madarasa vya shule za msingi. Na tutaendelea na sera yetu ya elimu bila malipo kwa watoto wetu. Jambo la tatu, tutaendeleza miradi ya maji, kuchimba visima virefu na kuboresha barabara pamoja na madaraja yakiwemo madaraja ya Mjonga na Sewekipera. Yote tutakwenda kuyashughulikia na kujenga barabara. Tutajenga machinjio ya kisasa Mhonda na pale Mkongeni watapata machinjio ya kisasa. Lakini jambo jingine, tutajenga njia kubwa ya usafirishaji wa umeme wa msongo wa kilovolt 220 kutoka Morogoro kwenda Dumila. Umeme ule utapita Mvomero na utawanufaisha wana Mvomero. Uhakika wa umeme utakwenda kuwepo. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo na mengine yatakayojitokeza tutakayoyatekeleza, niwaombe sasa tusimame pamoja na kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi ili tuendelee na kasi ya kuijenga Tanzania tunayoitaka. Tumesema ikifika 2050, dira yetu inatuambia tuwe tumefika kwenye Tanzania tunayoitaka. Tanzania ya uchumi wa kipato cha kati lakini ngazi ya juu. Tanzania ambayo hakuna atakayelia na huduma za afya wala huduma za elimu wala atakayekosa maji bora na kukosa umeme wa kufanyia kazi zake na kumwangazia pahali alipo. Hiyo ndiyo Tanzania tunayoitaka. Tanzania ambayo uchumi wake utasimama na kujitegemea. Tanzania ambayo hatutaishi, hatutafanya shughuli zetu za maendeleo kwa mikopo mikubwa. Hiyo ndiyo Tanzania tunayoitaka ifikapo 2050. Safari yake inaanza miaka 5 inayokuja.